Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nilikufa Nikafufuka. Kama unakumbuka vizuri sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati huko upande wa pili tukiwa tunasubiri kuona Martini atachukua maamuzi gani mara baada ya mke wake Rahima kumfukuza nyumbani akiwa na mtoto mchanga aliyetelekezewa na Monica, huku upande wa pili mara baada ya mapambano makali kati ya Vicky na wale washawi, hatimaye wakina Vicky walishinda. Lakini shangazi yake Mama Amy aliondoka na huku alikuwa na hasira za kulipiza kisasi. Na sasa maisha yake Vicky na mzungu Katsi yanaendelea tu kama kawaida. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Siku moja wakiwa katika fukwe za bahari ya Hindi wanapata chakula cha usiku, mzungu Katsi alianza kuhisi kitu cha ajabu ndani ya moyo wake. Alimtazama Vicky kwa macho fulani ya kumtamani. Alikuwa anazuia hali hiyo, lakini alikuwa anashindwa. Vicky alikuwa ni mrembo kweli kweli. Alikuwa na pua ndogo iliyojichonga kama Msomali, lakini pia mashavu yake manene kiasi na macho yake ya kusinzia, vyote vilimfanya Katsi apagawe. Siku hiyo mzungu huyu ndio aliamini kabisa kwamba Afrika kulikuwa na wanawake wazuri. Rangi ya maji ya kunde yani chokoleti ilikuwa inazidi kunyanyasa mtima wake mzungu Katsi. Nini tena? Vicky alikuwa anauliza vile swali mara baada ya kumwona Katsi alikuwa amedua akiwa anamshangaa tu. Kusema kweli kabisa wewe ni mzuri sana. Nashukuru sana. Katsi hakuwa dogo zege, ingawa alikuwa anaamini kabisa kwamba Vicky angekuwa ni mgumu sana kumkubalia, lakini alipenyeza mada yake japokuwa alianzia mbali na kumuuliza masuala ya mahusiano, kwa sababu alikuwa hajawahi kabisa kumuona Vicky akiwa katika mahusiano tangu amemjua. Swali hilo likamfanya Vicky apoteze mada, kwa sababu hakuwa anataka kabisa kukumbuka kitu chochote ambacho kinahusiana na mapenzi kwa muda huo. Mzungu Katsi hakuishia hapo. Alianza kumchombeza taratibu akiwa anamsifia kwamba atakuja kuwa mama bora wa familia na angefaa kuwekwa ndani akiwa anaitunza familia. Mara baada ya Katsi kuzunguka sana mbuyu, mwisho wa siku akasema, kusema kweli kabisa nakupenda sana Vicky. Nakuhitaji sana katika maisha yangu. Alikuwa anazungumza pale mzungu. Kauli hiyo ilimfanya Vicky atulie. Moyo wake ulikuwa na mwenda mbio. Neno hilo kwake hakuwa amelisikia kwa muda mrefu sana, lakini pia mbali na hapo hakuwa ametegemea kabisa kulisikia kutokea kwa mzungu Katsi, kwa sababu siku zote alikuwa anamchukulia kama kaka yake, ingawa hawakuwa wamezaliwa tumbo moja. Ilikuwa ni siku ya kipekee sana leo kwa mzungu Katsi kumtamkia maneno hayo Vicky, lakini pia alikuwa anahitaji kujua zaidi kuhusu maisha yake. Ingawa neno na kupenda halikuwa swali, lakini Katsi alikuwa anasubiria jibu kutoka kwa Vicky ambaye huyu bado alikuwa anaonekana kumshangaa tu muda wote. Tafadhali sana Katsi, hebu acha kuzungumza hivyo. Siwezi kuwa na wewe na sidhani kabisa kama hilo jambo linaweza kuwezekana. Haitowezekana kabisa. Vicky alikuwa anazungumza vile. Alikuwa amemchomolea mzungu, na katika maneno yake hakupindisha wala kumung'unya sentensi. Alikuwa ni mkavu kabisa wakati anazungumza. Moyoni alikuwa anafikiria wanaume na tabia zao ambazo alikuwa nazo, kwa sababu siku zote alikuwa anaamini kabisa kwamba mwanaume akikusaidia ni lazima tu anahitaji malipo ya ngono, na hivyo ndivyo alivyokuwa anamfikiria mzungu Katsi pia. Wazo la kuhama hoteli ili kusudi wasiwe pamoja na Katsi likaanza kumwingia kichwani mwake. Akaanza kupanga mikakati ya kuhama hotelini, lakini licha ya kuwaza yote hakujua kabisa ni wapi angeenda kuishi, ama hakujua kabisa ni wapi ambapo angeenda kufikia, kwa sababu hakuwa na pesa kabisa mfukoni, ama hakuwa na ndugu yoyote yule ambaye alikuwa hapa Dar es Salaam. Katsi hakuishia hapo. Aliendelea kuwa msumbufu akiwa anamshawishi Vicky awe na yeye katika mapenzi, lakini licha ya kumchukua kwenda Zanzibar kwa ajili ya matembezi, lakini bado Vicky hakuwa tayari kabisa kuwa naye katika mahusiano. Alikuwa anaogopa sana kujiingiza katika mahusiano. Hata hivyo hakuwa anataka kufanya dhambi ya uzinzi, kwa sababu kwa sasa alikuwa karibu mno na Mungu wake. Visiwani Zanzibar walikaa wiki moja nzima, lakini kila mtu alikuwa analala chumba chake tu. Nimepigiwa simu ya dharura hapa, kwa hivyo tunarejea Dar es Salaam kesho. Mzungu Katsi siku hiyo alikuwa anazungumza bila kumwelekezea Viki, na walikuwa ndani ya hoteli kubwa ya kifahari na walikuwa wanapunga upepo tu wa bahari. Haina shida kabisa Katsi, lakini kusema kweli kabisa Viki, nakupenda. Naomba uje kuwa mke wangu hapo baadaye. Sintoacha kukupenda katika maisha yangu yote. Nashukuru sana kwa kunipenda Katsi, lakini wewe ni kama kaka yangu, kama ambavyo huwa nakwambia mara kwa mara. Hata mimi mwanzo nilikuwa nakuchukulia kama mdogo wangu, lakini sasa nimeshindwa kabisa kuvumilia. Jitahidi tu, utaweza kuvumilia. Alikuwa anazungumza pale Viki. Katsi alishusha pumzi nzito ya kuchoka, akamsogelea Viki na kisha kumbusu juu ya paji la uso wake. Sawa, nakutakia usiku mwema. Mzungu aliaga na kisha kuingia chumbani kwake. Siku inayofuata majira ya saa 2 za asubuhi, mara baada ya kupata kifungua kinywa, Mzungu Katsi alilipa shilingi milioni 2 ambazo alikuwa anadaiwa hapo hotelini, na kisha akataka kupiga simu uwanja wa ndege apate ndege ambayo hiyo itamrudisha Dar es Salaam kwenye miradi yake. Nahitaji ndege binafsi tafadhali sana. Alikuwa anazungumza pale Katsi. Ni kweli kabisa ndege binafsi ilipatikana, gari ikafika hapa hotelini kwa ajili ya kuwachukua, ambapo mara baada ya kufika mjini wakanunua vitu baadhi na kisha kuondoka zao kuelekea uwanja wa ndege. Waliwasili katika uwanja wa ndege wa Zanzibar wa Abeid Amani Karume Airport masaa mawili baadaye, kwa sababu walikuwa wamepitia Forodhani kufanya utalii pia. Gari maalum lilifika na kisha kuwachukua na kuwafikisha mpaka ndani ya jengo kubwa kabisa, ambapo huko kulikuwa na ndege ndogo ya kifahari inawasubiria. Ngazi zilikuwa tayari zimeshushwa. Katsi pamoja na Viki wakashuka na kuanza kupanda ndege hiyo. Ndani ya ndege kulimfanya Viki apigwa na butwaa la wazi kabisa, kwa sababu kusema kweli kabisa ilikuwa ni ndege ya kitajiri mno. Viti vilikuwa ni vya kisasa, kaunta ilikuwa ni kubwa na kulikuwa na vinywaji vya kila aina, na alivyotazama hakukuwa na abiria hata mmoja ndani yake. Alivyopiga jicho mlangoni akaona mlango ulikuwa unafungwa. Na abiria wengine mbona tunawaacha sasa? Abiria ni sisi tu wawili Viki, hakuna abiria mwingine. Mzungu Katsi alikuwa anazungumza kwa sauti ya chini iliyojaa upendo na mahaba ya dhati ndani yake. Nia ya kukodi ndege hii binafsi wakiwa wawili tu ilikuwa ni moja tu, amwimbishe Viki ili kusudi akubali kuwa naye, kwa sababu alikuwa amemsumbua kwa kiasi cha kutosha mpaka sasa. Katsi alikuwa ameshuka kuishi na maumivu katika moyo wake. Kwa sasa ilikuwa ni lazima tu ambembeleze Viki mpaka akubali kuwa naye, na alikuwa amejiapiza kwamba hata kama ingemchukua miaka 100 ilikuwa ni lazima tu Viki awe mke wake, na hilo alikuwa anaamini kabisa kwamba litafanikiwa, na kumpata Viki kwake ilikuwa ni kama ndoto, ilikuwa ni lazima tu itimie. Rubani wa ndege hiyo alipewa maelekezo kwamba aizungushe ndege angani kwa masaa 5. Kutokutua kwa ndege kulimfanya Viki ajiulize maswali mengi kwelikweli, kwa sababu kile ambacho alikuwa anajua yeye ni kwamba ndani ya dakika 45 ama hata 30 watakuwa tayari wamefika Dar es Salaam. Lakini sasa ni safari gani ya masaa mengi kama hivyo kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam? Kwani tunaelekea wapi Katsi? Hatimaye sasa Viki akauliza vile swali. Tunaelekea Dar es Salaam. Hapana, naomba niambie ukweli, ni wapi ambapo tunaelekea? Viki, mimi niko radhi kabisa hii ndege isitue mpaka utakaponikubalia kuwa mumeo. Alikuwa anazungumza vile mzungu Katsi. Viki alimtizama Katsi mara mbili mbili bila kumaliza. Hakujua kabisa huyo mwanamume alikuwa ni chizi ama alikuwa ni mzima wa akili, na alikuwa anamuonea huruma kabisa kwa sababu pesa ambazo alikuwa anachezea ili kusudi kumlainisha, alikuwa anaamini kabisa kwamba zilikuwa zinateketea bure tu, kwa sababu yeye hakuwa na mpango kabisa wa kumkubalia. Lakini mimi nakushauri kwamba usifanye kama hivyo Katsi. Ndege itaisha mafuta na utakuwa umepata hasara bure tu. Hapana, usiseme hivyo Viki. Nimeamua kukuambia ukweli kabisa Katsi. Alikuwa anazungumza vile Viki. Majira ya saa 11 za jioni ndege ilitua jijini Dar es Salaam. Viki pamoja na Katsi wakashuka na kupokelewa na gari ambalo lilikuwa limetoka kwenye hoteli ya Hyatt.
Kichwa chake mzungu Katz kilikuwa na vitu vingi kweli kweli. Hakujua kabisa ni kwa nini Vicky alikuwa anamkataa kuwa naye, na wakati mwingine alikuwa anajihisi labda pengine alikuwa na kasoro. Ama unakataa kwa sababu nina kasoro yoyote pengine? Katz alikuwa anauliza pale swali. Alikuwa na kila sababu ya kuuliza swali kama hilo. Hapana, huna kasoro yoyote ile. Wewe ni mtanashati na mwanamke yote angetamani kuwa na wewe. Basi ni kwa nini unitaki kama sina kasoro? Kusema kweli kabisa Katz, mimi sina sababu yoyote ya kujieleza, lakini naamini kabisa kwamba huu sio wakati wake. Alikuwa anazungumza pale Vicky. Bado Vicky hakutetereka kabisa na msimamo wake. Walifika hotelini na kisha aliingia bafuni, akaoga na kusali akimshukuru Mungu kwa kila kitu. Hakuacha kuomba kwa malaika wamlinde. Mzungu Katz Bernard sio kwamba hakuacha kumsumbua Vicky, alikuwa anaendelea tu, lakini kwa sasa alikuwa amepunguza kwa sababu alikuwa busy kuhamisha matawi mengine ya kampuni yake ambayo ilikuwa nchini Marekani. Aliamua kabisa kuhamia nchini Tanzania jumla jumla, na ndio maana alianza kufuatilia vibali vya kufungua kampuni nchini Tanzania. Akafanya taratibu zote kwa sababu alianza BRELA ambako alikamilisha usajili. Alivyokamilisha alienda katika makao makuu ya mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA. Huko nako akampigia hesabu. Masuala yote yalivyokamilika akanunua ghorofa karibu na maeneo ya Tabata Mwananchi. Ilikuwa ni kama bahati kwake kwa sababu ghorofa hilo lilikuwa karibu na barabara. Alichokifanya ilikuwa ni kumtafuta mkandarasi, wakavunja jengo lote na kujenga ghorofa jingine kubwa mpya kabisa, na hapo akaamua kulifanya ofisi kwa sababu mara baada ya miezi mitatu ofisi ikawa tayari imekamilika. Nakuomba sana nikufanye uwe msaidizi wangu Vicky. Kivipi tena Katz? Alikuwa anauliza pale swali Vicky. Michakato ya kampuni imeshakamilika tayari, na wewe umegoma kabisa kuwa mpenzi wangu. Basi nakuomba sana uwe msaidizi wangu na hili usilikatae. Niwe msaidizi wako kivipi tena Katz? Namaanisha kwamba ni mkurugenzi msaidizi, assistant director. Lakini mimi sina kabisa taaluma kama hiyo. Nitakuelekeza tu namna gani kazi zinafanywa, wala usijali. Alikuwa anazungumza vile mzungu. Kwa hilo Vicky hakupinga kabisa. Ni kweli kabisa, mara baada ya wiki moja walianza kurusha matangazo kwenye vyombo vya habari wakitafuta wafanyakazi. Hata kwenye magazeti pia walikuwa wameweka matangazo, na mtu ambaye alikuwa amewekwa kupitisha wafanyakazi wapya alikuwa ni Vicky. Katz alimkabidhi ofisi na kilichofanyika ni yeye kwenda kusimamia apartment, na huko nyuma akimwacha Vicky atafute wafanyakazi. Na ili kusudi kurahisisha kazi, Vicky alinunuliwa gari la ofisi, akatafutiwa na dereva maalum pia. Kwa Vicky kusema kweli kabisa, mambo hayo ambayo yalikuwa yanamtokea hakuwa anaamini kabisa kama yalikuwa ni ya kweli ama ilikuwa ni ndoto. Hakuacha kumshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho alikuwa amemjalia, kwa sababu kusema kweli kabisa, akijitazama na vile ambavyo alikuwa zamani na sasa vilikuwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Barua mbalimbali zilikuwa zinatumwa zikiwemo CV za wanafunzi waliokuwa na taaluma, na walikuwa ni wengi sana. Kazi ya Vicky ilikuwa ni kupitia barua moja baada ya nyingine, na kuna CV moja ilimfanya agande na kuangalia vizuri. Jina hilo likamfanya atulie kidogo Vicky. Martin Chalamila. Alikuwa anazungumza vile Vicky kwa sauti ya chini. Picha ya passport size ambayo ilikuwa pamoja na CV hiyo ilikuwa ni picha ya Martin Chalamila. Mapigo yake ya mbio yakaanza kwenda moyo. Utaratibu ulikuwa ni kuwapigia watu mmoja baada ya mwingine. Naye akachukua simu yake na kisha kuandika namba ambazo zilikuwa chini kabisa kwenye CV. Matokeo yake simu iliita bila kupokelewa. Akapiga kwa mara ya pili tena, lakini bado simu haikupokelewa. Kichwani mwake Vicky likamjia tukio la Benjamin Ngoi akiwa pale nyumbani kwa Martini. Akakumbuka namna vile ambavyo vitu vilikuwa vinapakiwa ndani ya gari kubwa aina ya Fuso. Akatafakari kwa muda, lakini ghafla mlango wake uligongwa. Mgongaji alikuwa ni mzungu Katz. Mzungu huyu aliingia, lakini pembeni alikuwa na mwanaume mwingine mrefu mnene mwenye kitambi cha wastani. Mapigo ya moyo ya Vicky yakaanza kwenda kasi. Hakuwa ametegemea kabisa kuiona sura kama hiyo katika ofisi yake. Vicky, msalimie rafiki yangu, anaitwa Philbert.
Mzungu Katsi alikuwa anazungumza vile. Tukielekea tena upande wa pili, usingeweza kabisa kuamini kama Rahima angekuwa mnyama namna kama hiyo. Maritini ni kweli kabisa aliendelea kukaa nje akiwa pamoja na mtoto mchanga mpaka usiku wa manane. Na muda huo alipata wazo la kutembea mpaka kando kibarazani, akachukua kipande cha gunia na kisha kumfunika mtoto ili kusudi asiendelee kupigwa na baridi ambayo hii ilikuwa inaendelea kuvuma tu. Alivyojisearch mfukoni hakuwa na simu. Alikuwa anatamani kumpigia simu Monica aje kumchukua mtoto wake, lakini hilo halikuwezekana kabisa. Usiku kwa Maritini ulikuwa ni mrefu kuliko siku zote zile tangu amezaliwa duniani. Alikuwa anawaza vitu vingi kweli kweli, na huku alikuwa analia machozi kama mtoto mdogo. Majira ya saa 11 za asubuhi ilimkuta Maritini akiwa kibarazani, na aliyemshtua alikuwa ni mwenye nyumba. Aliposikia komeo lilikuwa linafunguliwa, akasimama kwa haraka na kuanza kutembea kuelekea nyumbani kwake. Mtoto alikuwa amelala. Alipofika nje akakuta mlango uko wazi, akanyosha mpaka ndani na kuchukua simu yake. Alikuta kulikuwa na missed calls nyingi ambazo hizi zote zilikuwa ni za namba nyingine ambazo zilikuwa zimempigia. Akapuuzia tu. Alivyoingia chumbani akasikia bafuni kama kuna maji yalikuwa yanamwagika, akajua kabisa kwamba Rahima alikuwa anaoga. Hakutaka kabisa kumuongelesha, na ili kusudi kumshinda shetani alitoka nje. Lakini kabla hajafika getini akasikia alikuwa anaitwa na Rahima kwa sauti ya juu. Maritini aligeuka na kumuona akiwa na kanga ametoka kuoga. Nakomba mara moja Maritini. Rahima alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya chini. Alikuwa tofauti kabisa na usiku wa jana. Jambo hilo likamfanya Maritini atulie na kusikiliza Rahima. Kusema kweli kabisa, naomba unisamehe sana mume wangu. Alikuwa anazungumza vile Rahima. Maritini hakujibu kitu chochote zaidi ya kutoka nje, ambapo hakujua kabisa hata alikuwa anaelekea wapi. Aliendelea tu kutembea mpaka alipofika stendi. Akili yake haikuwa sawa kabisa. Alisimama kwa dakika 2 nzima bila kuelewa nini anafanya mahali hapo. Simu yake ya mkononi ikaanza kuita pale pale. Alipotoa na kutazama mpigaji, aliona alikuwa ni rafiki yake Benjamin Ngoi. Kaka, vipi, uko wapi? Upande wa pili wa simu ukauliza vile swali. Benjamin Ngoi alikuwa kwenye laini. Shemeji yako kusema kweli kabisa ananisumbua sana kaka. Nina stress sana yani. Kwa sasa uko wapi Maritini? Nipo stendi hapa Riverside kaka. Sawa, nakuja sasa hivi. Alikuwa anazungumza vile Benjamin Ngoi kutoka upande wa pili wa simu. Maritini hakuwa na sababu ya kujiuliza nani kamweleza Ngoi kinachoendelea nyumbani kwake. Alikuwa anajua moja kwa moja aliyemweleza alikuwa ni Rahima. Hakujua kabisa walikuwa wamezungumza kitu gani, lakini kile ambacho alikuwa anajua ni kwamba ni lazima tu atakuwa amemshtakia. Abiria waliokuwa stendi ya hapa Riverside Ubungo wanasubiria tu usafiri asubuhi hiyo. Walikuwa na mshangao kweli kweli Maritini vile ambavyo alikuwa amembeba mtoto mchanga kabisa, na kwa jinsi vile ambavyo alikuwa, wengine walikuwa nafikiria kwamba labda huyo mtoto alikuwa ametoka kumuiba. Dakika 10 baadaye gari Land Cruiser mkonge likasimama kituo hicho cha basi. Maritini akatembea na kuingia ndani ya gari hilo kwa sababu alikuwa ameshajua kabisa kwamba humo ndani ndimo alikuwemo rafiki yake Benjamin Ngoi. Na mtoto umemtoa wapi tena Maritini? Ni mtoto wa nani? Ngoi alikuwa anauliza pale swali. Kusema kweli kabisa ni story ndefu sana kaka. Maisha yangu sasa hivi siyaelewi kabisa jinsi vile ambavyo yanaenda yani. Kwa sababu likitoka hili linakuja jipya kabisa. Yani sipati kabisa muda wa kupumua. Usijali kabisa Maritini. Naamini kabisa kwamba changamoto ni za muda tu, zote zitaisha. Twende kwanza nikupeleke kwako. Hapana kaka. Nakuomba sana tukakae hata sehemu nyingine tu, lakini sio nyumbani kwangu. Nakuomba sana kwa hilo kaka. Alikuwa anazungumza vile Maritini, na alikuwa anamaanisha kweli kile ambacho alikuwa anazungumza, kwa sababu alikuwa anazungumza kwa hasira na huku macho yalikuwa ni mekundu. Basi haina shida. Wacha kwanza nipaki gari tukae humu ndani ya gari. Benjamin Ngoi alikuwa anazungumza vile, na ni kweli kabisa akasogeza gari pembeni na kuanza kusikiliza matatizo ya Maritini, ambapo alisimuliwa kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea.
Kwa sasa mnaishije Maritini? Tunaishi hivyo hivyo tu kaka. Na ukizingatia kwamba mambo yangu kwa sasa hayako vizuri kabisa kama zamani. Kwa vile ni lazima tu niendelee kuvumilia. Mimi niko tayari kukusaidia Maritini. Uko tayari? Kaka, mimi hata muda huu niko tayari kupokea msaada. Na kule kwa hivi pia umeacha kazi kwake ama? Nitaacha tu kaka. Basi itabidi leo tuelekee Mkuranga. Mkuranga? Kwani kuna ofisi zako nyingine kule Mkuranga ama? Hapana. Unataka kuwa tajiri ama hutaki kuwa tajiri? Alikuwa anauliza pale swali Ngoi. Maritini alifikiria kwanza kwa muda kabla ya kujibu swali hilo. Akafikiria maisha yake jinsi ambavyo yalikuwepo kwa sasa, akajipima vile ambavyo ataishi kwa hali kama hii, hatimaye akakubali kuwa tajiri. Lakini sasa Maritini, kabla sijakupeleka inabidi ukubaliane na masharti ambayo utayakuta huko. Masharti kama gani hayo kaka? Alikuwa anauliza pale swali Maritini. Benjamin Ngoi akashusha pumzi kidogo, akaanzia mbali kabisa akimwambia kwamba asione matajiri na wafanyabiashara wakubwa wanamiliki pesa, akadhani kwamba pengine wamepambana wao wenyewe. Nyuma ya pazia kuna vitu vingi sana wamepitia, kama vile kutoa kafara na kufanya maagano ya damu. Akamshauri na yeye ajiunge ili kusudi apate utajiri kwa haraka na aishi maisha mazuri kama wao walivyokuwa wanaishi. Kusema ukweli kabisa kaka, sikuwa nimetegemea hata siku moja kama eti ungekuja kunipatia ushauri wa namna kama hii. Na kama ni kweli kabisa hivyo ambavyo nazungumza hapa, mimi siwezi hata kidogo brother. Bora nife tu na umaskini wangu, lakini sio kupata utajiri kwa njia kama hizo. Alikuwa anazungumza pale Maritini. Maritini alikuwa anashangaa, lakini wakati mmoja alikuwa ameshtuka mno. Hakuwa ametegemea kabisa kusikia kitu kama hicho kutokea kwa rafiki yake Benjamin Ngoi. Alikuwa anamtazama tu mara mbili mbili na kushindwa kabisa kumaliza. Vitu vingi vilikuwa vinapita ndani ya akili yake, na akajaribu kuchuja mawazo ya Benjamin Ngoi na kupima utajiri wake kama nao ulikuwa na mahusiano na mambo ambayo alikuwa amemweleza kwenye gari, ama ulikuwa ni utajiri tu wa kutafuta kwa jasho. Kitu uchawi kwake hakikuwepo kabisa katika kamusi ya kichwani mwake. Alichofanya bwana Maritini ilikuwa ni kushika kitasa cha gari na kisha kukivuta, lakini kabla hajashuka Ngoi akamshika mkono kwa namna ya kumzuia asiteremke. Fikiria kwanza nilichokuambia Maritini. Siku zote wanasema kwamba uoga wako ndio umaskini wako. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza pale Ngoi. Kauli hiyo ilimfanya Maritini abaki alikuwa anamtazama tu Ngoi. Bila kumjibu chochote, Maritini akateremka ndani ya gari. Ikawa kama akili imemrudia, akaanza kutembea kuelekea nyumbani kwake pale pale, ambapo huko alikaa akiwa anafikiria maisha yake kwa ujumla na maneno ambayo alikuwa ameelezwa na rafiki yake Benjamin Ngoi juu ya utajiri wa nguvu za giza ambao alikuwa anahitaji kumpeleka akaupate. Maritini hakutaka kabisa kukubaliana na kitu kama hicho. Alikuwa anaamini kabisa kwamba maagano kama hayo yangemgharimu katika maisha yake baadaye. Mbaya zaidi, ilikuwa ni wazi kabisa kwamba kungekuwa na masharti magumu na mazito ambayo yangemfanya labda asiishi kwa furaha na amani katika maisha yake yote. Maritini aliendelea tu kushikilia msimamo wake ule ule na aliahidi kwamba kuanzia siku hiyo asingemtafuta tena rafiki yake Benjamin Ngoi. Na sasa akaanza kuamini kwamba ni kweli kabisa Ngoi sio rafiki mzuri, kwa sababu alikuwa anataka kumwingiza ndani ya shimo refu ambalo hata angepewa ngazi asingeweza kabisa kutoka kiurahisi. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele tu, na maisha kwake bwana Maritini yalikuwa yanazidi kuwa magumu zaidi. Mke wake Rahima alikuwa anazidi kuwa na dharau, na wakati mwingine alikuwa haachi kabisa pesa za matumizi nyumbani, na akaenda mbali zaidi na kuanza kurejea usiku na kumtukana Maritini. Maritini Chalamila hakupata kabisa huduma tena kutokea kwa rafiki yake Benjamin Ngoi, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba maisha yake yalikuwa yanazidi kuwa magumu zaidi na zaidi. Alipojaribu kumtafuta rafiki yake kwa hewani hakuwa anapatikana. Alipokwenda ofisini kwake alipewa habari ambazo zilimvunja kabisa maini. Alihisi kuchoka mwili wake pamoja na akili. Bosi amesafiri, kwa sasa yuko nje ya nchi. Sekretari alikuwa anajibu vile, huku alikuwa busy tu kuangalia kompyuta yake ambayo ilikuwa juu ya meza.
Na anaweza kurejea lini dada? Sijajua atarejea lini. Sawa, nashukuru. Lakini samahani sana dada, wewe ni mgeni hapa au? Martin ilibidi aulize vile swali kwa sababu sura ya huyu dada hajawahi kabisa kuiona hapa ofisini kwa Kwai. Licha ya kufanya kazi hapa kwa wiki kadhaa, lakini alikuwa hajawahi kabisa kuiona hii sura hata mara moja. Ndio kaka, mimi ni mgeni. Okay, sawa, nashukuru. Alikuwa anajibu vile Martini. Martini alikuwa anahisi miguu yake ilikuwa inawaka moto. Hiyo ni kutokana na kwamba alikuwa ametembea kwa miguu kutokea Kariakoo mpaka Posta. Hakuwa na pesa yoyote katika mfuko wake. Alikuwa anategemea kama angeenda kumkuta Kwai huko ofisini kwake, basi angempatia hata nauli, ama mtu yoyote ambaye alikuwa anafahamu hapo ofisini angempatia nauli. Lakini sasa hakumpata mtu yoyote wa kumsaidia. Bado hakuwa anaamini kabisa kama mfukoni mwake alikuwa hana hata senti 5 kipande. Maisha hayo alikuwa hajawahi kabisa kuyawaza hata mara moja kwamba yatakuja kumpata. Bado alikuwa anaamini kabisa kwamba hizo zilikuwa ni ndoto na ipo siku moja atastuka kutoka ndotoni. Alipojiangalia alijistukia kwa sababu alikuwa tofauti kabisa na ofisi hiyo. Kwanza kabisa alisikia harufu ya jasho ambalo alikuwa ananuka mwenyewe, na kingine hata viatu vyake ambavyo alikuwa amevaa vilikuwa na vumbi ajabu, na shati lake pia lilikuwa limelowana majasho. Wote waliokuwa ndani ya ofisi hiyo walikuwa simati, walikuwa wamechomekia na walikuwa wananukia vizuri pia. Na hiyo ilifanya Martin akose amani na raha kabisa. Akatembea mpaka kwenye mlango wa kioo ambapo aliusukuma na kutoka nje. Jafe. Jafe. Martini alikuwa anamuita vile rafiki yake ambaye huyu alikuwa upande wa pili wa barabara. Akavuka barabara na kisha kumfuata. Martini alikuwa anamshangaa kweli kweli rafiki yake namna vile ambavyo alikuwa amenenepa, na jambo la pili ni vile ambavyo alikuwa mtanashati tofauti na vile ambavyo alimwacha miaka miwili iliyopita. Mambo vipi kaka, sijajua nani? Ni Martini. Jafe alikuwa anajaribu kama kumkumbuka Martini hivi, akamtazama kama vile mtu ambaye alikuwa anamfananisha. Ndio, ni mimi rafiki yangu Jafe. Martini alikuwa anazungumza vile. Jafe alimuomba Martini wazungumze kando ya mgahawa ambao ulikuwa karibu na sanamu la askari aliyeshika mtutu. Hapo ndipo sasa Jafe alianza kumsimulia namna vile ambavyo alitusua kimaisha, na mpaka sasa walivyokuwa wanazungumza alikuwa anamiliki nyumba 3 na magari ya mizigo 12. Martini alishangaa kweli kweli. Kusema kweli kabisa, huo ulikuwa na utajiri wa ghafla sana, na ukizingatia siku ambayo alikuwa amemuona alikuwa hana mbele wala nyuma. Jiongeze Martini, sawa? Mjini hapa. Alikuwa anazungumza pale Jafe. Martini hakuwa ameelewa kabisa Jafe alikuwa amemaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo. Lakini Jafe akampasulia na kumwambia ukweli kabisa kwamba yeye alikuwa amejiunga na chama cha Freemason, yani nyuma ya utajiri wake kulikuwa na nguvu za giza. Martini alipata mshtuko wa mwaka, lakini hakutaka kuliweka wazi hilo. Hata hivyo, Martini hakuacha kuwasilisha matatizo yake mbele ya Jafe, ambapo alipewa pesa shilingi 200,000 taslimu kabisa pale pale. Kwa sasa unaelekea wapi Martini? Naelekea Ubungo Blaza. Mimi naenda Mbezi. Nitakudrop pale Ubungo basi. Nashukuru sana kaka. Alikuwa anazungumza vile Martini. Katika kutafakari sana huku anaendelea kutembea, wakajikuta wamesimama nje ya gari la kifahari aina ya Range Rover Vogue. Kwa mara ya kwanza Martini alifikiria kwamba huenda kuna mtu alikuwa anamsubiria pale, lakini alipoambiwa ingia ndani ya gari, macho yake bwana Martini akamtoka kama mjusi aliyebanwa na mlango. Jafe akaingia nyuma ya usukani na kisha safari ilianza. Sasa hapo Martini akaanza kujiuliza maswali mengi ambayo kwa muda huo yalikuwa yamekosa kabisa majibu. Safari nzima alikuwa anafikiria tu shida zake ambazo alikuwa anapitia duniani na namna vile ambavyo Jafe alikuwa ameupata utajiri wa ghafla namna kama hiyo. Roho ya kishetani ikaanza kumwingia Martini. Akatamani na yeye kuwa na maisha ya starehe kama haya, kwa sababu kusema kweli kabisa alikuwa amechoka kunyanyasika kila kukicha. Mara baada ya dakika chache walifika Ubungo na Martini akashuka. Bado alikuwa anatazama tu gari la kifahari la Jafe namna vile ambavyo lilikuwa linaingia barabarani. Akashusha pumzi ndefu na kuanza kutembea kuelekea nyumbani kwake, ambapo alipita kwa jirani na kumchukua mtoto wake.
Akaanza kutembea na huku kichwa chake kilikuwa na mawazo mengi sana. Mara baada ya kufika nyumbani alifungua geti na kisha kuingia. Katika mambo ambayo alikuwa anataka kufanya kwanza baadaye ilikuwa ni kumtafuta Benjamin Ngoi ili kusudi amwombe radhi kwa kile ambacho kilitokea siku chache zilizopita, na wakati huo huo amwombe njia na mikakati ya kuwa milionea kama yeye. Kichwa chake Bwana Maritini kilikuwa na vitu chungu mzima, yote ni kuhusu maisha yake, vile ambavyo alikuwa anakwenda na namna vile ambavyo yangeanza kwenda wakati akiwa tajiri mwenye pesa. Alikuwa anajua vizuri kabisa jinsi vile ambavyo kungekuwa na masharti pamoja na maagano ya damu ambayo alikuwa anaamini kwamba mambo hayo yangemtesa katika maisha yake. Akakumbuka stori ya mzee mmoja ambaye alikuwa tajiri, lakini sharti lake lilikuwa ni moja tu, kutembea peku bila kuvaa viatu. Lakini naamini kabisa kwamba siku hizi imekuwa ni kidigitali zaidi. Mambo ya kupewa masharti ya ajabu ajabu yatakuwa yameshapitwa na wakati. Maritini alikuwa anajifariji mwenyewe akiunga mkono hoja za marafiki zake Jaffe pamoja na Benjamin Ngoi. Aliingia ndani pamoja na mtoto wake mkononi, akapitiliza mpaka ndani ambapo huku hakumkuta mke wake Rahima. Lakini hilo hakulijali, akaingia chumbani kwake na kisha kujitupa kitandani. Tukielekea upande wa pili, huko tunakutana na mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Mazungumzo hayo yalikuwa ni kati ya mke wake na Benjamin Ngoi pamoja na mtu mwingine ambaye tutamjua huyo alikuwa ni nani. Majina yake anaitwa Rahima Abdul. Anaishi Ubungo kule, lakini Mikocheni ana mgahawa wake wa chakula na mume wangu Benjamin ndio kamfungulia. Sawa. Ehe, endelea. Mume wangu nitajua mimi ni kitu gani ambacho nitamfanya. Lakini huyo malaya nadhani kwamba mnajua kitu gani ambacho mnatakiwa kufanya. Hilo tuachie sisi. Nina watu wanne wametoka jela kwa msamaha wa Mheshimiwa Rais. Wana ugwadu kweli kweli. Na hilo limeisha kabisa bi mkubwa. Tutafanya kazi kwa uadilifu wa hali ya juu kabisa. Sawa basi, malipo yenu nitawaingizia katika akaunti. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamke ambaye ndio alikuwa ni mke wa Benjamin Ngoi. Nyuma ya usukani alikuwa amekaa mwanamke huyu mnene kiasi, na alikuwa amevaa miwani myeusi, fulana nyeupe pamoja na jinsi. Na ungemsikia vile ambavyo alikuwa anazungumza na uzuri wake ambao alikuwa nao, usingeamini kabisa kama alikuwa na roho ya kigaidi kiasi kama hicho. Majina yake alikuwa anaitwa Pendo Jonas. Na ni wazi kabisa alikuwa anachukizwa na tabia ya mume wake Benjamin Ngoi kuchepuka na Rahima. Na kile ambacho alikuwa anataka kufanya mwanamke huyu ilikuwa ni kumfunza adabu mwanamke huyu ambaye alikuwa anaitwa Rahima Abdul, na kisha baadaye angedili na mume wake Benjamin Ngoi. Kwa muda wa mwezi mmoja sasa alikuwa na kazi ya kumchunguza Rahima pale ambapo alikuwa anaishi mpaka sehemu ambazo alikuwa anafanyia kazi pia. Mbali zaidi, kile ambacho kilikuwa kinamuumiza ilikuwa ni kufunguliwa mgahawa na mume wake Benjamin Ngoi. Na sio kwamba mwanamke huyu alikuwa hajui kwamba alikuwa anaiba mume wa mtu, na sio kwamba huyu mwanamke alikuwa hajui kwamba Ngoi alikuwa na mume wa mtu. Alikuwa anajua kabisa, na alichokuwa naamini Pendo ni kwamba Rahima alikuwa anafanya dharau tu. Pendo Jonas hakutaka kabisa kukurupuka. Alikuwa anafanya vitu kimya kimya bila Ngoi mwenyewe kujua. Sasa natoka hapa na kwenda kumwona Jongo mara moja. Ni wapi? Ni maeneo ya Shamo Tower kule Mbezi. Na utarejea saa ngapi nyumbani? Nitachelewa kidogo leo, lakini nitajitahidi kuwahi. Benjamin Ngoi alikuwa anampatia taarifa mke wake jioni hii ya saa 10 siku hiyo. Na hiyo ilimfanya mke wake Pendo aitikie tu, lakini alikuwa ameshajua vizuri kabisa kwamba mumewe alikuwa anaelekea wapi, kwa sababu alikuwa ameona meseji zote kwenye simu yake vile ambavyo alikuwa anachati na Rahima. Alipotoka aliwapigia simu vijana wake wa kazi kwa ajili ya kukamilisha kazi. Halo dunia, vipi, uko wapi? Niko jirani hapa tu bi mkubwa. Sasa ndio anatoka hapa nyumbani. Fuatilia anakoelekea. Msifanye kabisa makosa. Sawa sawa. Sawa mama, hakuna shida kabisa. Alikuwa anazungumza vile huyu mtu ambaye alikuwa ni kijana wa kazi kutoka upande wa pili wa simu. Bwana Benjamin Ngoi alitoka nje na gari yake bila kujua kwamba nyuma kulikuwa na bodaboda ilikuwa inamfuatilia, ambapo breki yake ya kwanza kabisa alisimamisha gari Mikocheni.
Rahima akaingia ndani ya gari na kisha waliondoka wakanyosha mpaka Mbezi. Alichofanya Bwana Ngoi ilikuwa ni kuegesha gari Juliana Pub. Hapo alishuka na kuelekea moja kwa moja kwenye viti na kuanza kunywa. Ebi mkubwa, wamefika hapa maeneo ya Juliana Pub hapa. Sawa, nakuja. Alikuwa anapewa taarifa Pendo Jonas, na kisha mara baada ya taarifa hizo aliwasha gari na yeye akiwa na uhakika kwamba mumewe Benjamin Ngoi yuko Juliana Pub na hawala wake Rahima, ambaye siku zote alikuwa anamuinda kama shilingi ya mkoloni. Pendo alinyosha moja kwa moja mpaka Juliana Pub. Lakini kabla hajaingia ndani, alichofanya ilikuwa ni kuingia ndani ya gari la mume wake, na kwa sababu alifika na funguo nyingine ya ziada ya gari, ndio maana alifanikiwa kuingia kiurahisi. Akaliwasha gari na kisha kwenda kulificha sehemu, na kisha yeye kurejea pale kwa mguu, na kisha akamtafuta kijana wake wa kazi. Shika hii chupa hapa. Pendo Jonas alikuwa anazungumza vile huku akimkabidhi chupa ambayo ilikuwa kama na maji maji hivi. Ni chupa ya nini bosi? Ukifika pale mwagie usoni. Alikuwa anazungumza pale Pendo, na huku alikuwa anamtazama Dunia. Akamwambia kwamba yeye anaingia ndani ya pabu, kwa hivyo sasa yeye akimwona tu Rahima akiwa anatoka nje afanye kama vile ambavyo alikuwa amemwelekeza. Kila kitu ni kweli kabisa kilikwenda kama vile ambavyo kilikuwa kimepangwa. Pendo Jonas aliingia ndani ya pabu na kutazama huku na kule. Ni kweli kabisa akamwona mumewe Benjamin Ngoi na pembeni alikuwepo Rahima, na alikuwa amemwekea mguu kabisa kimahaba bila kuwa na wasiwasi. Pendo akatembea taratibu na kisha kusimama pembeni yao. Habari zenu? Pendo si akasalimia vile, na kusema kweli kabisa tukio hilo likamfanya Benjamin Ngoi ashtuke. Alikuwa anatamani kukimbia ama hata ardhi ipasuke immeze, lakini aliishiwa nguvu. Rahima hakujua chochote ambacho kilikuwa kinaendelea, maana alianza kumpandisha Pendo juu mpaka chini kwa dharau bila kujua kwamba huyu ndiye alikuwa ni mama mwenye nyumba. Dada, unanifahamu mimi? Pendo alikuwa anauliza pale swali kwa sauti ya chini iliyojaa uungwana kabisa, lakini ilikuwa imechanganyikana na hasira za wivu. Mimi nitakujuaje sasa? Wanawake wengine bwana. Baby, kwani huyu mwanamke vipi tena anatuvurugia starehe zetu? Naomba uondoke dada, kwa sababu huyu ni mume wangu wa ndoa kabisa. Alikuwa anazungumza pale Pendo. Hapo sasa kidogo Rahima alishtuka, na alivyomtazama Benjamin Ngoi ndio akaelewa vizuri, kwa sababu aliona namna vile ambavyo alikuwa anababaika. Nasema kwamba naomba uondoke dada, nisije kukujazia watu sasa hivi hapa ukaibika. Alikuwa anazungumza pale Pendo. Rahima kuona vile ni kweli kabisa aliinuka kwa kasi bila hata kuamini kwamba alikuwa ameachiwa kirahisi kama hivyo, kwa sababu alivyokuwa anajua yeye, mtu akifumaniwa kama hivi basi anaweza kaondoka hana macho. Kwa sasa alianza kutembea mpaka nje, ambapo huko alivyotoka akiwa anatazama huko na kule, bodaboda ghafla ikapita mbele yake na akamwagiwa maji usoni. Maumivu ambayo Rahima alikuwa anahisi alimfanya apige kelele nyingi na kukaa chini. Watu walianza kuja karibu yake. Kitendo cha kutoa mikono yake usoni, watu waliogopa kweli kweli, kwa sababu uso ulikuwa umebabuka wote. Ilikuwa ni tindikali ambayo hiyo ndio alikuwa amemwagiwa na ilikuwa imemharibu vibaya mno katika uso wake Rahima. Mtu mmoja baada ya mwingine wakaanza kufika karibu yake ili kusudi kuangalia mkasa huu wa kusisimua. Benja, naomba mimi na wewe tukitoka hapa uanze kufanya mchakato wa talaka yangu mara moja. Sitaki kabisa maelezo. Huku ndani Pendo alikuwa anazungumza vile kwa hasira, lakini alikuwa anazungumza vile kuonyesha kwamba ni kweli alikuwa anamaanisha hiki ambacho alikuwa anazungumza. Lakini mke wangu ni utanikuta nyumbani Benjamin. Sawa sawa. Pendo Jonas alikuwa anazungumza vile bila hata kumpatia nafasi mumewe kujieleza. Alisimama na kisha kuondoka zake, na kila kitu kutoka katika moyo wake alikuwa anamaanisha kweli. Na ni kweli kabisa alikuwa anahitaji talaka yake kuandikwa. Hakutaka tena kuwa na Benjamin Ngoi katika maisha. Hata hivyo pia alikuwa anaamini kabisa kwamba alikuwa amemkomesha Rahima mara baada ya kumwagiwa tindikali usoni. Alipotoka nje akaona walikuwa wanamchukua na kumwingiza ndani ya gari ili kusudi awaishwe hospitalini. Yeye akaishia kutabasamu tu na kuingia ndani ya gari yake. Tukielekea huku upande wa pili tena, Vicky hakuwa anajiamini tena. Alipata kitete mara baada ya kumwona Philibert Makala mbele yake. Hakutaka kabisa kuamini kama eti wangekutana katika mazingira ya namna kama hiyo. Alimtizama tu na kutamani kujifanya kwamba alikuwa hamjui, lakini ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba Philibert Makala alikuwa amemgundua. Utambulisho wa mzungu Katsi ulivyoisha, wakaingia ofisini ambapo huku alikaa karibia dakika 30 nzima na kisha alitoka. Katsi alikuwa mbele, Philibert Makala alikuwa nyuma. Lakini Katsi alivyotoka tu Philibert akamrudia Vicky. Vicky, nashukuru sana Mungu nimekuona tena mpenzi wangu. Philibert alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamtazama Vicky. Kwani wewe ni nani? Unanijua vizuri kabisa Vicky. Hebu acha kujifanya kwamba unijui bwana. Nitarejea tena hapa kwa ajili yako. Achana na mimi. Toka nje. Vicky alikuwa anazungumza vile. Philibert alitoka nje ambapo huku alipeana mikono na Katsi na kisha aliingia ndani ya gari yake. Akaondoka zake na huku nyuma alikuwa anamwacha Katsi, alikuwa analisindikiza hilo gari kwa macho na kisha yeye akarejea tena ofisini. Mzungu Katsi hakuonekana kabisa kukata tamaa. Na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kuona namna vile ambavyo Vicky alikuwa anazidi kupendeza kila siku. Hakuwa ni utani kabisa msikilizaji. Vicky alikuwa ametakata mno. Ngozi yake ikarejea kama ilivyokuwa mwanzo, na hiyo ilikuwa inatokana na kiyoyozi cha ofisini na kwenye gari pia ambacho alikuwa anapigwa muda wote. Mbali na hapo pia Vicky alikuwa ameridhika kimaisha. Ule uzuri wake ulikuwa unazidi kuonekana wazi kabisa, na bado alikuwa ni binti mbichi kabisa. Watumishi wa Mungu mbalimbali ambao walikuwa na imani haba walianza kumuinda Vicky, na wengine walikuwa wanamtongoza wazi kabisa bila kuogopa. Lakini siku zote Vicky hakuwa tayari kabisa kuwavulia nguo yake ya ndani. Alikuwa anaamini kabisa kwamba usumbufu huo ulikuwa unatokana na kwamba yeye alikuwa single. Laiti kama angekuwa ameolewa, basi angalau usumbufu ungepungua kwa kiasi kikubwa. Hapo ndipo sasa wazo la kutafuta mchumba na kuolewa likamjia kichwani. Alimkumbuka Martin Chalamila, mchumba wake wa miaka mingi. Alikuwa anaamini kabisa kwamba huyo ndio atakuwa mume wake siku moja. Hakujua kabisa mwanaume huyo alikuwa amempatia kitu gani, lakini alikuwa anajisikia tu kuolewa naye. Siku hiyo jioni, Vicky alipotoka ofisini alimwambia dereva wake ampeleke Ubungo. Hapana bosi, utaratibu wangu ni kukurejesha hotelini basi. Ndio maagizo niliyopewa. Umepewa na nani? Nimepewa na bosi Katsi. Basi mimi ndio nipo hapa na wewe. Nasema kwamba nipeleke Ubungo. Sawa bosi, hakuna shida. Kijana huyu dereva wa Vicky ambaye alikuwa anaitwa Masatu hakuwa na tatizo. Akaingia ndani ya gari na safari ya kuelekea Ubungo ikaanza mara moja. Walivyofika katika mataa ya External Ubungo, wakanyosha moja kwa moja mpaka maeneo ya Riverside ambapo hapo alipanisha barabara ya juu. Simama hapo. Vicky alikuwa anazungumza vile na dereva akatii amri. Nisubiri hapa nakuja sasa hivi. Alikuwa anazungumza vile Vicky na kisha akateremka ndani ya gari akaanza kutembea kwa miguu. Na kadri vile ambavyo alikuwa anazidi kupiga hatua ndivyo mapigo yake ya mbio yalikuwa yanazidi kwenda moyo. Hakuwa anajua kabisa ilikuwa ni kwa sababu gani hali hiyo ilikuwa inamtokea, lakini alijaribu kujizuia. Vicky alitembea kwa hatua za taratibu na kukunja kona mpaka alivyofikia ukuta mweupe ulikuwa na matobo. Akachungulia ndani. Moyo wake ulimdunda kwa nguvu sana. Alikuwa anahisi kama vile alikuwa amepigwa na ubaridi katikati ya mfereji wa uti wake wa mgongo. Hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake, kwa sababu alimuona Martin Chalamila alikuwa amembeba mtoto mchanga na pembeni yake alikuwepo mwanamke mtu mzima ambaye alikuwa anamkabidhi makopo ya maziwa. Picha hiyo haikuwa na haja kabisa ya kujiuliza kwamba eti ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, na ilifanya aishwe nguvu kabisa katika mwili wake. Alikuwa anahisi mashavu yake alikuwa analoana na maji. Akagundua kwamba ni machozi yalikuwa yanamtoka machoni. Kifua chake kikaanza kupanda juu na kushuka kwa jaziba. Akataka kuingia ndani ya geti, lakini akaupinga moyo wake kufanya hivyo. Hakuwa anataka kuendelea kuangalia huko ndani. Alikuwa anaamini kabisa kwamba kama ataendelea kutazama atapata maumivu zaidi. Kwa sasa haraka haraka alianza kutembea kurejea kule ambako alikuwa ametoka. Akaingia ndani ya gari na huku alikuwa analia machozi mpaka dereva ambaye alikuwa anamwendesha akashika kioo cha katikati na kumwangalia. Bosi, samani, uko sawa?
Dereva huyu Bwana Masatu alikuwa anauliza pale swali, lakini swali hilo halikujibiwa. Badala yake akaambiwa tu waende hotelini mara moja, kwa sababu alikuwa anahitaji kupumzika kutokana na maumivu ya kichwa ambayo alikuwa anayapata. Maisha yake Bwana Martin Chalamila yalikuwa yanazidi kuwa magumu na magumu zaidi. Kila siku ambayo ilikuwa nafika kwake ilikuwa ni afadhali ya jana. Vitu vilikuwa vinaingiliana, na wakati mwingine alikuwa anatamani kujiua mwenyewe ili kusudi asiendelee kuteseka hapa duniani, kwa sababu kila kitu ambacho alikuwa anafanya alikuwa anaona kabisa kwamba kilikuwa hakiendi. Gari lake alikuwa ameshauza miezi mingi iliyopita, akafunga biashara na pesa zote zikaisha kabisa kutokana na biashara kufeli. Martin alikuwa anajiona kwamba alikuwa ni binadamu ambaye alikuwa na nuksi na laana. Hakujua kabisa ni kwa nini mambo yake yalikuwa yameyumba namna kama hiyo. Pamoja na kupitia shida na mateso mengi, lakini bado hakutaka kukata tamaa. Alikuwa anaendelea tu kusukuma gurudumu la maisha yake kama kawaida. Na kilichokuwa kinamuumiza zaidi ni kwamba zilikuwa zimebaki siku 4 tu ili kusudi kodi ya nyumba ambayo alikuwa anaishi iishe. Hakujua kabisa angepata wapi pesa ambayo angetumia kulipa kodi. Na alikuwa anaogopa sana kusema kweli, na alikuwa anajua kabisa kwamba mwisho wake wa maisha ulikuwa umefika. Kusema kweli kabisa, Martin alikuwa anahitaji mwanasaikolojia, kwa sababu wakati mwingine alikuwa anaanza kuzungumza mwenyewe tu na huku alikuwa anatembea barabarani. Mtoto ambaye alikuwa naye hakujua kabisa ampeleke wapi, lakini alikuwa anaamini tu kwamba kuendelea kukaa naye ingekuja kumgharimu, kwa sababu hata pesa za kula tu hakuwa nazo. Sasa huyo mtoto angempa kitu gani kwa ajili ya kumlisha? Alikuwa anajilani sana, na alikuwa anajutia siku ile alivyokuwa nyumbani kwa Hansi Ukwaju, kwa sababu bila kunywa pombe na kulewa na kisha kulala na mwanamke yule Monica, yote haya yasingekuwa yamemkuta. Na wakati mwingine alikuwa anafikiria kwamba labda zilikuwa ni laana za mpenzi wake Vicky. Akawa anatamani kuelekea kaburini kwake Arusha akamwombe msamaha, akiamini labda kuna mahali ambapo alikuwa amemkosea. Mtoto alikuwa analia muda wote akiwa mikononi mwake. Akatembea mpaka kwa mwanamke ambaye siku zote wanamtunza mtoto kama Martin akienda kwenye mihangaiko yake ya kutafuta kazi. Vipi Mama Mudi yupo? Martin alikuwa anauliza pale kwa majirani ambao walikuwa kando ya kibaraza wamekaa. Hata salamu kakangu hakuna, unafika tu na kuuliza swali kweli jamani? Mmoja kati yake na mama alikuwa anazungumza vile. Naomba unisamehe sana dadangu. Kusema kweli kabisa akili yangu haipo hapa kabisa yani. Sawa, Mama Mudi hayupo. Alikuwa anajibu vile huyu dada. Martin akaondoka zake na kuanza kutembea kuelekea stendi ya mabasi. Hakujua kabisa alikuwa anaelekea huko kufanya kitu gani, lakini alikuwa anazidi kusonga mbele tu. Alivyofika akatafakari kwa muda na kuna wazo lilikuwa limemjia kichwani. Akaamini kabisa kwamba ingekuwa ni vizuri afanye maamuzi kama hayo, ingawa yalikuwa ni maamuzi magumu sana. Martin aliingia ndani ya gari na mnazi mmoja ambapo hakubahatika kupata siti. Alisimama tu akiwa na mtoto wake vile vile. Dakika kama 10 baadaye akapata wazo jingine jipya. Dada, habari yako? Samahani dada, nilikuwa naomba nisaidie kumpakata mtoto mara moja. Martin akiwa ndani ya gari hili, yani daladala, akiwa amesimama, alikuwa anamuomba mtu amsaidie kumshika mtoto wake. Kila mtu kusema kweli kabisa alikuwa anamuonea huruma Martin. Dada huyo hakuwa na tatizo, ni kweli kabisa, akamshika mtoto huyo kwa upendo wote akiwa anambembeleza. Basi likazidi kujaa, abiria wengine walishuka na baadhi walikuwa wanapanda pia, na hiyo ikafanya kuwe na msongamano wa watu walioleta kero ndani ya basi. We kaka jamani, unanikanyaga huoni ama? Kama hutaki kukanyagwa si utafute usafiri wako na wewe. Kwa mstaarabu basi kaka, we mshenzi nini? Mshenzi mamako mzazi. Acha kelele. Maneno ya shombo pamoja na karaha zisizokuwa na kichwa wala miguu zilikuwa zinasikika ndani ya daladala hiyo. Daladala ilipofika maeneo ya Karume, dada aliyepewa mtoto alishtuka kwa sababu hakuwa anamuona tena Martin. Akajaribu kuangalia huko na kule, lakini hakumuona mtu yoyote ule. Samahani jamani, eti ule kaka aliyenipatia mtoto yuko wapi? Dada ikambidi sasa aanze kuuliza mara baada ya kumkosa kabisa Martin. Kaka yupi huyo unamuulizia? Amevaa shati fulani la Draft TV.
Alinipatia mtoto nimshikie pale Tabata Matumbi. Unamaanisha yule aliyevaa shati la draft pamoja na jinsi? Ndio huyo huyo. Mbona ameshashuka tayari vituo vya nyuma huko? Mungu wangu. Ameshukia wapi? Alishukia Buguruni Malapa pale. Alikuwa anajibiwa vile huyu dada. Dada huyu ambaye alikuwa amejitambulisha kwamba alikuwa anaitwa Hadija, alikuwa anahisi alikuwa amepagawa. Hakujua kabisa ni kitu gani akifanye. Lakini Konda alishauri gari lipelekwe kituo cha polisi cha karibu ili kusudi dada huyo akatoe taarifa. Na ni kweli kabisa hicho ndicho kilichofanyika. Daladala ikafika kituo cha polisi na kisha kusimama. Hadija akatoa maelezo yake na kisha akamwacha mtoto huyo pale kituo cha polisi ili kusudi taratibu nyingine za kufanya matangazo zipate kuendelea. Maritini alikuwa amefanya jambo hilo sio kwamba alikuwa amependa, hapana. Na kusema kweli kabisa alikuwa anaumia sana moyo wake kwa hicho ambacho alikuwa amefanya. Lakini sasa hakuwa na jinsi. Alimuomba Mungu amsamehe tu na kutubu kimoyomoyo kwa hicho ambacho alikuwa amefanya. Kitendo cha kumtelekeza mtoto wake kwa mtu kilikuwa ni kitendo cha kinyama mno, na alikuwa anajihisi kujuta na kutamani kumfuata mtoto wake, lakini sasa hakujua kabisa aanzie wapi. Hata hivyo hakutaka kujuta sana. Alikuwa anaamini kabisa kwamba huku ambako atakapoelekea angekuwa salama zaidi kuliko kuwa naye, kwa sababu angeendelea kuteseka sana. Maritini hakutaka kurejea nyumbani kwa muda huo. Maisha ya rafiki yake Jafe alikuwa anamjia kichwani muda wote. Alikumbuka vile ambavyo alikuwa anakula kuku kwa mrija. Ghafla akatamani kuwa kama yeye, na kwa sababu nambari zake za simu alikuwa nazo, kwa sasa alimtafuta hewani akiwa anahitaji kujua ni wapi alipo. Kwa sasa hivi bwana Maritini, niko maeneo ya Chang'ombe Temeke huku. Sawa Jafe, mimi niko hapa maeneo ya Buguruni Marapa. Kuna mtu nimekuja kumcheki mara moja na akasema kwamba nikupigie simu mwanangu. Kwa sasa ukitoka hapo unaelekea wapi? Nikitoka hapa nitakuwa na safari ya Oyster Bay. Nilikuwa nahitaji tuonane ndugu yangu, tafadhali sana na kuomba. Haina shida kabisa Maritini, tutaonana tu. Alikuwa anazungumza vile Jafe, ama kwa jina lake la kwenye cheti Jafet Kihaka. Lakini kwa sababu wengi walikuwa wamezoea kumuita Jafe, ndio maana alikuwa amezoeleka kwa jina hilo. Kikabila alikuwa ni Mkinga wa huko mkoani Njombe, na alikuwa ni tajiri kweli kweli. Utajiri wake uliibuka ghafla mara baada ya kurejea kutoka Iringa ambako huko alikuwa amekaa miezi mitatu. Alivyoingia tu mjini Dar es Salaam akanunua magorofa mawili Kariakoo. Hakuna mtu ambaye aliamini kwamba eti Jafe alikuwa ametoboa kimaisha ghafla kama hivyo, na utajiri wake ulikuwa ni wa kasi ya 5G. Ghafla tu akanunua magari makubwa ya mizigo Scania pamoja na mabasi ya kusafiria abiria mikoani. Kariakoo nzima kuanzia mitaa ya Grey, Masasi na Lung'ombe mpaka Ndanda, Jafe alikuwa anafahamika na watu walikuwa wanamuita yani bilionea ama tajiri kijana. Hakuna kijana yoyote ambaye hakuwa anatamani maisha ya Jafe kwa sababu alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa na mdogo kiumri. Siku hiyo mara baada ya kutoka bandarini huko Chang'ombe, ni kweli kabisa alionana na Maritini, ambapo aliongozana mpaka kwenye moja kati ya hoteli ili kusudi kuzungumza. Maritini hakutaka kabisa kupitisha maneno, na ni wazi kabisa alikuwa amechoka kuteseka na maisha. Kwa sasa alisema tu naye alikuwa anahitaji kuwa kama yeye. Usijali kabisa kwa hilo Maritini, kwa ni kweli kabisa uko tayari sio? Jafe alikuwa anauliza pale maswali kwa mapozi na kuangalia saa yake ya dhahabu kwa madoido. Kusema kweli kabisa mimi niko tayari kwa lolote lile kaka. Basi sawa. Kwa sasa jiandae kwa safari. Kesho mapema kabisa tunaelekea Iringa. Haina shida kabisa ndugu yangu. Alikuwa anazungumza pale Maritini. Moyo wake bwana Maritini ukatulia. Akatamani kesho ifike haraka ili kusudi aanze safari ya kuelekea huko Iringa kutafuta utajiri. Lakini sasa akiwa hapo alipigiwa simu na namba ngeni. Akapokea simu hiyo na kisha kuiweka sikioni. Halo. Unazungumza na Dr. Zaitan Humudi. Njoo Temeke hospitali mara moja sasa hivi. Vipi, kuna kitu gani tena? Wewe si ni mume wa Rahima Abduli eh? Ndio ni mimi. Kuna matatizo yametokea. Njoo hospitalini Temeke mara moja. Sawa. Maritini alikuwa anajibu vile kisha alikata simu na kubaki alikuwa ameganda tu kama barafu.
Tukielekea tena upande wa pili, huku kila mtu alikuwa anamuinda mrembo Vicky kwa wakati wake. Tajiri Philbert Makala miaka yote tangu Vicky alipokuwa jijini Arusha alikuwa anaamini kabisa kwamba ipo siku angekuja kwa mke wake, na alikuwa yuko tayari kumtolea mtu yoyote bastora ili kusudi yeye awe na Vicky tu basi. Philbert Makala akatumia mbinu zake za kimafia na aligundua vitu viwili ambavyo vilimfurahisha sana. Kwanza kabisa aligundua ni hoteli gani ambayo Vicky alikuwa anaishi, lakini jambo la pili aligundua kwamba hata mzungu Katz Bernard pia hayuko naye katika mahusiano kama ambavyo alikuwa anawaza mwanzo. Na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kufanya upelelezi wake na kugundua kwamba hawalali chumba kimoja kama wanavyofanya wapenzi. Jambo hilo sasa likamfanya bwana Philbert Makala apate nguvu zaidi. Vitu kama zawadi pamoja na nguo za gharama alikuwa anazituma kwa Vicky kama zawadi kila siku, lakini vyote vilikuwa vinarudi kwake kwa sababu Vicky alikuwa anamshomolea na kumpiga kibuti. Hakuwa anataka kabisa kujiingiza katika mahusiano na mtu yoyote ule, hususan huyo Philbert Makala. Halo Vicky, ni mimi Philbert Makala, tafadhali sana naomba usikate simu. Philbert Makala alikuwa anazungumza vile, alijiwahi kujitambulisha na kuomba asikatiwe simu, kwa sababu Vicky alivyokuwa anasikia sauti ya Philbert Makala alikuwa anakata simu, na hata akiwa ofisini kwake hakuwa anataka kabisa walinzi wamruhusu aingie kuonana naye. Na kusikiliza, unasemaje? Samahani sana Vicky, nilikuwa naomba tuonane tafadhali sana. Na unajua kabisa kwamba hilo ni jambo lisilowezekana Philbert, sio? Tafadhali sana, niko chini ya miguu yako. Hapana, haiwezekani kabisa Philbert. Na hilo moja. La pili ni kwamba niko busy sana. Tafadhali sana naomba usiendelee kunisumbua. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza pale Vicky, na ni kweli kabisa Vicky hakuwa anatania. Mara baada ya kuzungumza hivyo alikata simu na kuendelea tu na shughuli zake za kazi. Siku hiyo alikuwa busy sana kwa sababu alikuwa na wageni wengi kutoka China pamoja na Dubai. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima azungumze nao biashara. Kampuni ya mzungu Katz Bernard ilikuwa inakuwa kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele. Vicky hakuwa tena kama msaidizi wake, bali kwa sasa alikuwa ni kama mshauri wa kampuni ambayo kwa sasa kwa mwezi walikuwa wanafunga ritani ya shilingi milioni 400. Kwa maana hiyo ni kwamba mauzo yao hayakushuka chini ya bilioni 1. Ilikuwa ni faida kubwa sana kusema kweli kimapato. Mwanamke huyu ambaye alikuwa na akili alikuwa anatumia njia ya FIFO, yani first in first out. Vicky akazawadiwa zawadi ya nyumba kubwa sana ya kisasa katika maeneo ya Masaki, na hiyo ilikuwa ni furaha kubwa sana kwake na ilikuwa ni hatua kubwa sana kwake mwanamke huyo mchapakazi. Kusema kweli kabisa na kushukuru sana Katz kwa hiki ambacho umenifanyia. Vicky alikuwa na shukuru vile, na huku alikuwa anamkumbatia mzungu Katz Bernard, na huku alikuwa analengwa na machozi ya furaha kwa sababu hakuwa anajua kabisa ampatie shukurani ya namna gani. Kusema kweli kabisa hata sijui ni kushukuru vipi. Usijali kabisa Vicky. Kitu pekee ambacho natakiwa kujua ni kwamba bado tunakupenda. Ndoto yangu bado haijatimia. Mpaka pale ambapo utakuja kuwa mke wangu ndio nitatulia. Alikuwa anazungumza pale mzungu. Hapo sasa Vicky alifikiria kidogo bila kujibu chochote. Akamtazama Katz kwa macho ya aibu na huku alikuwa anatazama chini. Usijali kabisa Katz. Naamini kabisa kwamba muda utazungumza. Alikuwa anajibu vile Vicky. Jibu hilo kutokea kwake likaonyesha mwanga mbeleni. Mzungu akajua kabisa wakati wowote na saa yoyote Vicky angekuwa wake. Ghafla akaanza kujenga taswira ndani ya kichwa chake namna vile ambavyo harusi yake kubwa ya kifahari itakavyofanyika. Vicky akiwa ndani ya shela na wapo kanisani wanafunga ndoa. Mawazo hayo yalikuwa na msisimo sana Katz. Akamtazama Vicky kwa macho aliyojaa mahaba mno. Akatamani hata kumpiga busu. Akatafakari na kuanza kusogeza mdomo wake karibu na mdomo ya Vicky. Lakini Vicky alipandisha mdomo wake na kuangalia pembeni na huku alikuwa anatabasamu. Usiwe na papara Katz. Nimekuambia tu kwamba muda utazungumza. Nimemwomba sana Mungu anipatie mwanaume sahihi. Kwa hivyo usijali kabisa. Naamini Mungu atanijibu. Vicky alikuwa anazungumza vile. Siku hiyo walizungumza mambo mengi sana, na huku Vicky akiwa ndani ya nyumba yake wanatembea huku na kule.
Kusema kweli kabisa ilikuwa ni nyumba nzuri mno. Katsi alimweleza ukweli kabisa kwamba alikuwa ameinunua hiyo nyumba kutoka kwa balozi wa Kenya nchini Tanzania. Katsi aliaga na kisha kuondoka zake jioni ya siku hiyo bila kuelewa kwamba Philibert Makala naye pia alikuwa yuko nje ya nyumba hiyo na alikuwa amepaki gari lake anamuinda Vicky. Na alivyohakikisha kwamba Katsi alikuwa amefika mbali, Philibert Makala alifungua mlango wa gari na kisha kushuka, na huku alikuwa anatazama geti la mlango wa nyumba ya Vicky ambayo alikuwa amenunuliwa. Bwana Philibert alitizama kwa muda hiyo nyumba ambayo Vicky alikuwa amenunuliwa. Kuna mawazo mbalimbali ya kimafia yakaanza kupita ndani ya kichwa chake, lakini sasa alijiona kwamba hatakiwi kabisa kukurupuka bila kumsoma Katsi. Alichokifanya Bwana Philibert ilikuwa ni kupiga picha nyumba hiyo na kisha kumtumia mtu kupitia mtandao wa WhatsApp. Pale pale akautuma na ujumbe mfupi: nitakupatia maelekezo. Meseji hiyo ikatumwa na kisha ikajibiwa, nimekuelewa bosi. Philibert Makala akaingia ndani ya gari lake na kisha kuondoka. Akaendelea tu na shughuli zake za hapa na pale, na huku kichwani mwake kukiendelea kupita misururu mbalimbali ya namna gani ya kumteka Vicky na kuwa wake. Wakati mwingine Bwana Philibert alikuwa anaamini kwamba mapenzi hayahitaji nguvu, bali yanahitaji hisia pamoja na pesa. Pamoja na kuwaza hayo yote, lakini Philibert akajiapiza kwamba siku moja Vicky atakuwa wake, iwe kwa amani ama iwe kwa upanga. Vicky yeye hakuacha kwenda kanisani, na mara zote alikuwa anamuomba sana Mungu wake ampatie mume sahihi katika maisha yake, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba kwa umri ambao alikuwa ameufikia, ni kweli kabisa alikuwa anahitaji mume ili kusudi atengeneze familia. Asubuhi, mchana na usiku, Victoria alikuwa anapiga magoti na kumwomba Mungu wake. Hata hivyo, mara kadhaa alikuwa anamuota Martin akiwa anaonyeshwa kwamba ndiye mumewe sahihi, lakini hilo hakuwa anataka kabisa kukubaliana nalo, kwa sababu picha ambayo alikuwa ameiona siku ile wakati ameelekea Ubungo ilikuwa anafanya aamini kabisa kwamba Martin sio wake tena. Alikuwa anakemea jambo hilo akiamini kabisa kwamba wakati mwingine shetani anaweza kukotesha pia na kuharibu kabisa mipango yako. Siku moja akiwa nyumbani kwake yuko katika sofa amelala, akapitiwa na usingizi. Lakini ghafla akaota yuko kanisani na Katsi wanafunga ndoa kubwa ya kifahari. Yaani ilikuwa ni royal wedding ambayo ilihudhuriwa na watu wachache kabisa. Na kisha mara baada ya hapo akapanda ndege na kuelekea nchini Brazil kama kumalizia fungate lao. Vicky alikurupuka usingizini saa 3 za usiku. Akasali na kisha kuingia chumbani kwake, ambapo huko alinyosha moja kwa moja mpaka bafuni akaanza kujimwagia maji. Alivyotoka bafuni alikuwa na kanga moja iliyofunika kifuani na kuacha mapaja yote nje. Akatembea mpaka mbele ya kioo kikubwa. Alianza kujiangalia namna vile ambavyo alikuwa ni mzuri wa kuvutia. Akakiri kabisa kwamba hata yeye angekuwa ni mwanamume asingesita kutamani. Vicky alikuwa na ngozi laini, nyonga yake ilikuwa imejigawa vizuri kabisa kwenye kiuno chake na kufanya vimlima fulani kwa nyuma vionekane kwa mbali. Alikaa kwenye kioo takribani dakika 5 nzima akiwa anawaza huku akiwa anajitazama. Siku hiyo hakutaka kabisa kulala mapema kwa sababu siku ambayo ilikuwa inafuata hakukuwa na kazi, yani ilikuwa ni siku ya Jumamosi ya mapumziko. Hata hivyo simu ya mzungu Katz Bernard ilimshtua. Akatembea mpaka kitandani na kuichukua, akaipokea na kisha kuweka sikioni. Sikuwa nimetegemea kabisa Vicky kama ungepokea simu yangu usiku namna hii. Kwa nini hukuwa umetegemea? Nilikuwa nafikiria kwamba utakuwa umelala tayari. Unafanya kitu gani sasa hivi? Nimetoka kuoga tu, nataka kulala. Kusema kweli kabisa mimi nimekosa kabisa usingizi Vicky. Sijui kabisa na kwa sababu gani. Labda pengine utakuwa umechoka sana na majukumu ya kutwa nzima. Kunywa maji mengi na kisha utalala. Lakini nilikuwa naomba sana tutoke basi sasa hivi. Twende sehemu tukakae tu kwa sababu kesho hakuna kazi. Nakuomba sana, tafadhali sana usinikatalie. Alikuwa anazungumza pale mzungu. Kate, kusema ukweli sasa hivi ni usiku sana, lakini najua ndio kwamba sasa hivi ni usiku mwingi. Na ndio maana nakuomba sana, sina mtu yeyote wa kumwambia mambo kama haya zaidi yako wewe. Upo wapi sasa hivi? Kwa sasa niko posta. Kwa ni wapi ambapo tutaelekea? Sijajua itakuwa ni wapi Vicky, lakini popote pale wewe niambie ni wapi tutaelekea.
Niahidi basi hatutokaa sana huko. Na kuahidi kwamba hatutokaa sana. Walikuwa wanazungumza vile kwa lugha ya Kiingereza. Kitendo cha Vicky kukubali kilifanya mzungu Katz akenue meno yake yote 30 na nje mbili. Alianza kujiandaa kwa haraka haraka, ambapo alivaa kaptura ya jinsi na fulana. Hakutaka kupoteza muda, akaingia ndani ya gari na kumfuata Vicky nyumbani kwake. Ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa mzungu Katz usiku wa siku hiyo kuonana na Vicky na kutoka naye. Ilikuwa imepita muda mrefu sana kwao kutoka kama hivyo, na hiyo ilikuwa inatokana na Vicky kumchomolea mara kwa mara akisema kwamba alikuwa amechoka ama alikuwa anaingia kwenye maombi. Katz alishuka ndani ya gari na kisha kumfungulia Vicky mlango upande wa pili, na kisha yeye akazunguka tena upande wa dereva, akakaja mafuta na safari ikaanza mara moja. Ndani ya gari walikuwa wanazungumza mambo ya hapa na pale, na mara moja moja mzungu Katz alikuwa anamtania Vicky. Hata hivyo hakuacha kumwambia Vicky namna vile ambavyo alikuwa ni mzuri wa kuvutia. Waliingia Karambezi majira ya saa 5 za usiku, wakatafuta kiti na kisha kukaa. Ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa imetulia kabisa, na wateja wa humo wengi walikuwa wanaonekana kwamba ni wastaarabu na wenye pesa, kwa sababu hata mavazi yao yalikuwa yanaonyesha kwamba ni watu wenye hadhi fulani ya juu. Vicky alilipenda sana eneo hilo, ambapo sasa aliagiza juisi pamoja na chips. Mzungu Katz hakutaka kufunga, yeye akaagiza cocktail pamoja na mishikaki. Nimeipenda sana hii sehemu, Vicky alikuwa anazungumza vile mara baada ya kuona pembeni mita chache kulikuwa na bahari, lakini pia mziki laini ulikuwa unapigwa ambao ulikuwa hauleti vurugu kwenye masikio na ulikuwa unafanya watu wote wasikilizane vizuri. Siku hiyo mzungu Katz hakutaka kugusia hoja za mapenzi kabisa. Alianza kumuuliza Vicky kuhusu kazi na maendeleo ya kampuni, na hakuacha kumpongeza na kumpatia moyo kwamba apambane na kuongeza juhudi katika kazi, maana bila kazi hakuna kitu ambacho kinaweza kufanyika. Walimaliza kula majira ya saa 7 za usiku. Katz akalipia bili na kisha walianza safari ya kuondoka, ambapo mzungu huyu alifika mpaka nyumbani kwa Vicky. Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nilikufa Nikafufuka.